Karibu tena katika kipindi chetu cha Rayon Media. Hii leo tunakuletea historia kamili ya Diamond Platnumz toka kuzaliwa mpaka kufikia leo hii ambapo ameweza kufikisha miaka 31. Haya ndiyo aliyoyapitia. Wakati unaendelea kusikiliza, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Eh bwana, ukitaka kujua kusheni hapa Bongo ni juhudi zako tu. Chukua mfano huu wa Pesboy Platnumz aliyezaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989 katika hospitali ya Amana, Dar es Salaam mnamo saa 11 jioni na kupewa jina la Nasibu Abdul Juma. Mkali huyu akiwa na umri mdogo, wazazi wake waliweza kutengana. Baba yake alimwacha bila msaada wowote, hali ambayo iliwapelekea yeye na mama yake kuhamia kwa bibi mzaa mama Tandale Magharibi, na hapo ndipo yakawa makazi yao. Historia yake ni ya kusikitisha kidogo, ambayo hii ilimpelekea yeye kuwa na maisha magumu. Platnumz alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Chakula Bora iliyopo Tandale Uzuri, na baada ya kumaliza elimu yake ya nasari alianza na shule ya msingi mwaka 1999 katika shule ya msingi Tandale Magharibi iliyopo jijini Dar es Salaam. Ilipofika mwaka 2000 akiwa darasa la tano, alionekana kuanza kuvutiwa na mziki, hivyo alianza kucream nyimbo tofauti tofauti kutoka kwa wasanii wakubwa na kuziimba sehemu tofauti tofauti. Mara nyingi mama yake alikuwa akimnunulia kanda za album za wasanii tofauti waliokuwa wakiiti kwa kipindi hicho, na hata kumwandikia mwanaye baadhi ya nyimbo za wasanii hao ili aweze kucream na kuziimba kiurahisi. Platnumz alianza masomo ya sekondari mwaka 2003. Mama yake alimwambia aachane na muziki azingatie masomo yake kwanza ili apate elimu ya kumsaidia hata kwenye muziki wake, kwani asingeweza kushika vitu viwili kwa wakati mmoja. Ila bwana Platnumz yeye aliendelea na muziki ya bila mama yake kujua. Mnamo mwaka 2004 alianza kujifunza kuandika nyimbo zake mwenyewe. Baada ya kuhitimu mwaka 2006, 2007 alijikita rasmi kwenye muziki ila hii
Hapo hapo.
Baada ya kuhitimu mwaka 2006, mwaka 2007 alijikita rasmi kwenye muziki ili aweze kutimiza ndoto zake, na kiukweli haikuwa kazi rahisi kama alivyotegemea, na hii ikampelekea kujiingiza kwenye vibarua ili kuepuka hali ya kushinda nyumbani, ikiwemo kuuza mitumba, petrol station, kupiga picha, kupigisha simu, kazi za viwandani, hata wakati mwingine kujichanganya kwenye michezo ya kamari mitaani ili aweze kupata pesa ya kuingia studio kurekodi, lakini bila ya kufanikiwa. Hali hii ilimpa wakati mgumu ambaye ilimpelekea kuuza pete ya mama yake aliyopewa avae na kumdanganya mamaye kuwa imepotea, na ndipo alipoweza kuingia studio kurekodi nyimbo yake ya kwanza iliyoitwa Toka Mwanzo. Asante kwa kusikiliza mpaka hapo.
Hakika.
Usisahau kusubscribe, like, share and comment ili kupata maendelezo zaidi. Asante.